Ni Alhamis Januari 7, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa ambaye una mambo mengi ya kufanya, na kwa kuwa wewe ni muhimu kwetu, taarifa unazozitaka si nyingi, bali ni zenye undani wa taarifa. Haustahili kupewa urefu wa taarifa, bali taarifa za kina. Katika dunia ya sasa, Habari Clouds ni chombo sahihi kwako kinachoshindana na muda halisi kuhakikisha unapata taarifa.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Makoka jijini Dar es Salaam wamedai kuchoshwa na tabia ya mmoja wa majirani kutiririsha maji taka katika nyumba zao. James Liatu ametembelea katika nyumba hiyo na kutuandalia taarifa ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Watumishi wa Mungu wanashauri kuwa inapotokea Mungu anakuuliza akupe nini, ni afadhali ukaomba kupewa busara za kuishi na watu vizuri kuliko kuomba Mungu akupe mali ili uwanyanyase wenzako. Hii ni nyumba ambayo imepangishwa kwa wapangaji ambayo kwa sasa imekuwa kero kwa wakazi wa mtaa huu kutokana na kutiririsha maji taka katika makazi ya watu. Mambo Saif na Fabian Masatu ni wapangaji wa nyumba hii ambao wamedai kutoifurahia hali hiyo, ila inachangiwa na kujaa kwa choo.
Tumeshamweleza mwenye nyumba wetu muda mrefu sana kuhusu kero ya haya maji machafu. Unaona? Lakini mwenye nyumba alikuja tukamweleza na yeye akakaa na ndugu yake, lakini naona sijui ushirikiano gani wenyewe walichoongea.
Mimi mwenyewe nilimpigia simu mwenye nyumba akanijibu kwamba kwa sababu shimo hili linakuwa lina share nyumba mbili, kwanza aongee na mwenye nyumba ya juu alafu atanipa jibu. Bahati mbaya hakunipa jibu, nikamwambia wapangaji wenzangu kwamba hakunipa jibu.
James Mwaipopo ni mmoja wa majirani ambapo ameeleza namna maji taka hayo yanavyohatarisha afya za watoto wao.
Kero yangu katika eneo hili ni kwa ajili ya maji machafu yanayotiririshwa na nyumba jirani karibu na nyumbani kwangu. Kuna maji ambayo yanatoka kwenye nyumba, ukiangalia kutokea huko yanakuja, yanashuka, yanapita barabarani.
Watoto wanacheza humu, tena ni watoto wa wapangaji wenyewe. Tuliwahi kupeleka tatizo hili sehemu husika, walikuja waliongea ongea, mwenye nyumba akawa anajibu ujeuri, basi yani yakaishia tu hivyo hivyo.
Emmanuel Benjamin ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ambapo ameeleza hatua alizochukua, huku afisa afya wa kata hiyo Halfani Mwengeni akieleza madhara ya maji taka hayo.
Nikachukua maamuzi ya kuomba namba ya simu nikampigia. Jibu nililolipata kwa mwenye nyumba halikuniridhisha kwa sababu alisema yeye ni mtumishi wa serikali, anafanya kazi serikalini. Kama ni vipi atanichafulia, ataniharibia kazi yangu na atanivua uongozi wangu.
Kuwepo na hali hii ni kinyaa kwa kuangalia hata kabla madhara mengine, lakini madhara makubwa zaidi ni kwamba kunaweza kutokea mlipuko wa magonjwa, hasa kwa watoto ambao hawajui taratibu za usafi. Wanatembea, wanaweza akaokota chochote akala, anaweza akapata madhara.
Clouds TV imejaribu kuzungumza kwa njia ya simu na mmiliki wa nyumba hiyo, juhudi ambazo hazikuzaa matunda.
Ilikuwa ni taarifa yake James Liatu ambayo imesomwa hapa studio na Jacqueline Kombe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo hayo, Rais mstaafu Mkapa amemuomba Rais Magufuli kumtumia pindi anapomhitaji.
Kwanza nimekuwa nimempongeza kwa ushindi, ingawa tulikuwepo wakati amezindua bunge, lakini sikukaa pale mimi. Ilikuwa nichukua nafasi hii kumpongeza kwa kuchaguliwa vizuri tu na kwa haki, alafu vile vile kumpongeza katika kukamilisha serikali, kuunda serikali, na tatu kumtakia heri ya mwaka mpya na maendeleo vizuri, na kumwashia kwamba mimi niko available anytime, anaweza kunituma kazi yoyote nitaitimiza.
Naye jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba ametoa wito kwa Watanzania kumuunga mkono Rais Magufuli.
Ameanza vizuri katika maeneo muhimu: kusimamia mapato, kukusanya mapato, kubana matumizi na kuelekeza matumizi muhimu Kwenye maeneo ambayo yanawahusu wananchi, elimu, afya, na kazi anayoifanya ni kubwa. Maana ukifanya hivyo kwa kweli, maana yake ni kupiga vita ufisadi.
Baada ya taarifa hiyo, niangalie taarifa nyingine hapa ambayo inaeleza kwamba wataalamu nchini China wameiomba serikali ya Tanzania kuwekeza katika kupambana na malaria, ikiwemo kukubali kutumika kwa mfumo mpya wanaotumia wa kuua vimelea vya ugonjwa huo ndani ya mwili. Joyce Shebe yeye alitembelea nchini China na kutuandalia taarifa ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Moja ya mdudu mwenye umaarufu duniani ni mbu, kwani anajulikana Amerika ya Kati na Kusini. Anatishia Afrika na kusumbua vichwa vya wataalamu huko bara la Asia. Hata hivyo, umaarufu wake si mzuri kwa binadamu hata kidogo, kwani amekuwa akieneza vimelea vya Plasmodia na kusababisha ugonjwa wa malaria kupitia mbu jike aitwaye Anopheles. Takwimu zinaonyesha asilimia 90 ya vifo vyote vinavyotokana na ugonjwa huu hutokea barani Afrika, huku kukiwa na jitihada za makusudi za kupambana na ugonjwa huo.
This World Malaria Day, we celebrate remarkable progress in the fight against malaria. We cannot stop now. A child still dies from malaria every minute.
You see, no child should die from malaria. Not today, not in 2015. That's why we're calling on everyone to step up and do their part.
Together, we can end malaria.
Rais wa awamu ya pili ya Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, pia aliwahi kutoa ushahidi wa namna malaria inavyoathiri familia yake.
Ugonjwa wa malaria unaathiri watu wengi sana, na tumekuwa nao katika nchi yetu kwa muda mrefu. Mimi mwenyewe nikisema, nasema mimi ni muhanga wa maradhi ya malaria. Nimepoteza watoto wangu mwenyewe wawili mwishoni wa miaka ya 50 kutokana na malaria.
Huko Uchina, wataalamu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria wameelezea namna wanavyoweza kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kupambana na ugonjwa wa malaria na hatimaye ugonjwa huo ukabaki historia kama ilivyo kwa nchi za Komoro na Cambodia. Wakizungumza na waandishi wa habari wa Tanzania waliotembelea nchi hiyo hivi karibuni kwa mwaliko wa serikali ya China, wataalamu hao wamesema wanatumia njia mpya ya kupambana na malaria kwa kuharibu mfumo wa maambukizi ndani ya mwili wa binadamu. Profesa Li Kunkiao ni mwasisi wa mfumo huo na hapa anabainisha namna tiba hiyo kupitia dawa aina ya Artequick inavyofanya kazi.
Today, two tablets. Next day.
Dozi hii ni kwa mtu kumeza vidonge viwili mara mbili, na dawa hii inaenda kuharibu mfumo unaomwezesha mbu kuambukiza mtu malaria, na kwamba huu ni mfumo mzuri zaidi wa kupambana na malaria kuliko kupambana na mbu aenezaye malaria.
Ili Tanzania iweze kutokomeza ugonjwa huu, ni wazi serikali inatakiwa kutenga fedha za kutosha na wataalamu hao wako tayari kuisaidia nchi hii. Naibu Waziri wa Afya nchini Dr. Hamisi Kigwangalla anakiri uwepo wa mikakati ya kupambana na malaria nchini.
Hapa Tanzania tuna hiyo kucontrol malaria, kudhibiti malaria. Kwa mfano sasa hivi tunazalisha lava, sijui Kiswahili chake ni nini, lakini ndio hivyo wanavyosema, viluilui ambavyo vinakula vijidudu vya malaria. Tunacho hapa maeneo ya Kibaha, ni kiwanda kipya kinatumia teknolojia ya kisasa kabisa kutoka nchini Cuba, na tunatarajia tutaweza kuidhibiti malaria kwa kasi zaidi tunakoelekea.
Ugonjwa wa malaria umekuwa ukizigharimu nchi za Afrika takriban dola za Kimarekani bilioni 12.30 kwa mwaka.
Ugonjwa wa malaria ndio ugonjwa ambao unaongoza kwa kuua sana barani Afrika. Wenzetu China wameweza kujitahidi kuudhibiti. Kwa hivyo basi hata sisi kwa upande wa bara la Afrika ni vizuri tukaangalia namna ya kuweza kutokomeza ugonjwa huo. Na ziara ya waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi aliyoifanya Baraza la Mitihani la Taifa NECTA imeibua mapya baada ya katibu mkuu wake kushindwa kutolea ufafanuzi mfumo wa GPA. Riza Gedius yeye amefuatilia sakata hilo na amefuatilia taarifa hiyo kumradhi, na taarifa yake inasomwa na Musa Memba.
Katibu mkuu wa Baraza la Mitihani NECTA Dr. Charles Msonde ameshindwa kutolea ufafanuzi juu ya mabadiliko ya mfumo wa ufaulu kutoka divisheni kwenda GPA. Sintofahamu hiyo imetokea wakati waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Profesa Joyce Ndalichako, wakati ametembelea baraza hilo ili kukutana na watendaji wa baraza hilo.
Kuliko tena mimi nitoke nikaeleza, tumia hii fursa waelimishe kwamba faida ni nini, lakini ni kitu ambacho kinawachanganya. Kwa hiyo kama hata ni maelekezo, hakuna siri yoyote, hata kama ni serikali imekuelekeza, wewe sema, hakuna siri yoyote, kwa sababu ni vizuri tunapofanya vitu na watu wakafahamu misingi ya maamuzi tunayoyafanya. Elezea tu hatua zote kwamba ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, hii jambo ndio likafanyika, ili Watanzania waweze kufahamu.
Misingi yetu ya kujadili katika maboresho haya kutoka mfumo wa division kwenda mfumo wa GPA na taasisi zetu tulizokaa kwa maana ya TCU, kwa maana ya NACTE za udahili na viongozi wetu wa wizara wakati wakiwepo, hii ilionekana kwamba itakuwa na faida katika udahili. Sasa kama huku mtaalamu wa udahili anasema hayo hayapo, mimi sasa sitasema kwa sababu hiyo ndio ilionekana itakuwa hivyo.
Baada ya kushindwa kutoa ufafanuzi, waziri amempa siku 7 mtendaji huyo awe amewasilisha maelezo ya mabadiliko hayo wizarani.
Labda tunaweza tukakupa nafasi, lakini kama wizara tungeomba mtuandikie nyinyi kama baraza, labda ni vitu gani ambavyo mliona labda sababu za msingi za kubadilisha huu mfumo una faida gani, na je, katika kufanya haya mabadiliko mliwashirikisha watu gani? Kwa hiyo labda tukupe hata siku 7, muda tu wa kutosha, kwa sababu kazi ndio imeanza. Tunajielimisha, tunajifahamisha kwamba taasisi zetu na utendaji wake.
Mwisho wa habari Tanzania, na sasa tumpishe Mwewe tuone amekwenda wapi leo.
E bwana, kama kawaida ya Mwewe ni kumpongeza muhusika pale tu anapotekeleza lile aliloonyeshwa na Mwewe. Na kwa leo hii basi nikwambie, Mwewe bila hata ya kupepesa huku na kule macho yake anawapongeza wahusika kituo cha polisi Kawe kwa kupandisha bendera ambayo haikuwepo hapo kwa zaidi ya takribani wiki mbili. Upo hapo. Kwa wale ambao hawakumfuatilia Mwewe jana, anawakumbusha kidogo tu alichokiona ili msiseme Mwewe anaona kwa makengeza. La hasha. Mlingoti huu ulipaswa kuwa na bendera, lakini ukaachwa mkiwa bila kuwa na mwenza wake ambaye ni bendera ya jeshi la polisi kama taratibu zinavyoelekeza. Basi bwana, nikwambie, baada ya jicho la Mwewe kuona, wahusika wameona changamoto mbalimbali na hivyo wakaamua kuifanyia kazi na hatimaye bendera hiyo iko juu. Lakini Mwewe bado anabaki na maswali juu ya bendera hii. Hivi hizo ndizo rangi halisi za bendera ya jeshi la polisi? E bwana, Mwewe naye ameona hilo. Jamani, licha ya pongezi anazowapa Mwewe, anauliza hivi, nani anayesimamia utolewaji wa bendera hizi kwa jeshi la polisi? Hebu ione aibu hii, kituo chenye hadhi ya polisi cha wilaya kuwa na bendera kama hii, unaambiwa ni aibu. Mwewe huyo. Lakini hebu oneni bendera ilivyonuna kwa kupoteza muonekano wake. Mwewe anasema jambo hili linalitia aibu jeshi la polisi nchini. Kwa wahusika mliopandisha bendera, Mwewe anawapa big up, na kwa wale mnaohifadhi bendera za jeshi la polisi, nendeni polisi Kawe ili mkaibadilishe bendera hii. Jamani hii ni sauti tu ambayo inamwakilisha Mwewe, tusitafutane ubaya hapa, vinginevyo Mwewe huyo.
Hiyo ndiyo kazi yake Mwewe, akisha kuonyesha anaondoka. Tupate mapumziko mafupi na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Habari inapatikana kila mahali. Hata hivyo, muda wa kusubiri saa kamili ili kupata habari haupo tena. Habari inapatikana kila dakika na kila wakati, kwa kutambua uharaka wa kupata habari kwa undani na si kwa urefu, namna unavyotaka kupata habari kwa kina na sio kwa wingi. Ndiyo maana Clouds inatambua hilo na kukupa habari Clouds.